After Shiru Stuart amekuja pale aka expose Tash, amekuja pale tena, alikuja akaenda akanyamaza kidogo. So watu wangu, after amekuja ame expose Tash, Shiru alikuja kidogo akanyamaza, sijui alikuwa anasikiza ground inasema nini ama kuliendaje, but right now amerudi, na sasa amerudi na ubada. Mnakumbuka that alikuwa anasema ni women rep mwenye alikuwa anataka kumtaja jina, amekuja tena ametaja enda akasema that huyo ndio mwanamke mwenye amekuwa akiback up this man, and anasema huyu Tash kuna kitu yenye anataka pale, 'cause kuna vitu zenye ame mention pale. Amesema huyu Tash sahi amekaa for 7 good months hapa Kenya, but ile time Betty alikuwa alive, huyu mwanaume angevisit only 2 weeks in a year na arudi US aende akakae huko. So amesema that, unajua mi hata nimeshangaa sana 'cause watu by the way walikuwa washaanza kutu, unaona the first expose yenye Shiru Stuart alikujanga nayo ya kwanza akisema vile watoto walifichwa asiwaone, amekuja amesema hivi, si ati amekuja amesema hivi watu after amefanya hiyo expose ya kwanza na Sky tena akakuja akaongea. Unaona, immediately after Sky ameenda live and akasema familia na marafiki za mamake wote walimblock, like they don't reach out to them wajue wanaendelea aje. Hapo ndo Shiru aliingia kwa shida cause watu walimgeuka tena na kuambia hey, Wakenya ni watu wengine ni wazuri na at the same time ni wabaya. Sahii watakusupport, in the next minute wamekugeuka. So watu walikuwa washaanza by the way kutusi Shiru Stuart vibaya sana, wanamuita mosquito, yani mbu, juu ya mwili yake, shape yake, yani vile ni Muslim and all that, unaona. But mimi sipendangi kitu ya ku, unaona, body shame mtu nini nini and all that. That is very very bad. And walikuwa wameshaanza kumtusi, but right now tena amerudi. Si mlikuwa mnasema that Shiru kitu anataka ni views, kitu anataka ni kutrend tu ajulikane, but hayuko hapa juu ya views. Yeye amesema vizuri sana. That lady aliambianga Tash, make sure, na mlisikia akiongea kwenye labda hawasikiangi Kikuyu, unaweza ambia mtu ako translate kwa sababu alitumia Kikuyu and all that. Alisema alikujanga home Feb this year and that lady akaambia that Tashman, that chihuahua, make sure umeficha wale watoto. Shiru hapaswi kuona wale watoto hata kidogo. Ni nini hiyo wanafichia watoto? Cause wanajua Shiru atawachanua. Unaona? Yaani huyu mwanaume, na tulikuwa na shindo mwanaume hizi power zote ametoa wapi? Kanyari akimwambia mpe watoto anamwambia wapatane kotini kwa sababu anajua kuna mtu kumbe pale chini kuna mtu anamback up, kuna mtu anampea nguvu, anamwambia no, niko na wewe and all that. Yaani wamechanganya mtoto, sijui ni pesa wanampea, ni uchawi wanatumia ama ni nini. Mtoto ule mtu alikuwa rafiki wa mamake, na mlisikia hata Kanyari akisema that Shiru Stuart amekuwa rafiki ya Betty Bayo. Hata Kanyari akikuja apatane na Betty amtongoze wakuwe kwa relationship, bado Shiru Stuart alikuwa rafiki ya Betty Bayo. That means wametoka mbali wakiwa wawili. Tell me why at this time now that Betty hayuko na wale watoto wako, Shiru tena ati aachilianishe watoto. Remember last year watoto walikuwa kwa Shiru. Ilikuwa December ama ilikuwa, yeah, ilikuwa December. Ni kitu gani yenye inaweza fanya wakosanie hapo hivyo in between? Niambieni tu. Shiru ana ubada. Shiru hataki views cause angekuwa anataka views kutoka ile time Betty alipass, angekuwa ameleta vituko mingi sana kwa online. But hata yeye mwenyewe ndio alikuwa anajitokeza anaambia watu waache kuinclude watoto kwa hizo story zote. So haja yake haikuwa views, haja yake ni kuchanua watu na waone mbele, wajue that this man kuna kitu anataka. Na kwanza amesema that the moment this man atapata ile kitu yenye anaongojea, ata fly back to US. Na ni hivyo hivyo, wale watoto wataachwa hapo wakisuffer na wataachwa bila kitu. Na wacheni sasa niwarudishe nyuma hapa, ninataka kila kitu tukishike vizuri. Interview fulani Kanyari alifanya, ilikuwa juzi ama jana, enda akaulizwa kuhusu account ya Sky.
Mnakumbuka kwa live Sky akisema that yeye pesa yake inaingianga kwa account yake, hakuna mtu anamwekeanga do. Kanyari alisema Sky ana account na kama ako nayo akuje atuonyeshe iko wapi. So that means pesa zote zinaenda kwa ule chiwawa. Niambieni tu hiyo, mnaona aje hiyo math? Mnaona aje? Huyu jamani kitu amepanga ni hesabu ameipiga vizuri sana, ameicalculate mpaka akapata the exact answer, na already anajua ile siku atatoka huko ni gani. Ako pale tu, ako hapa tu, ni kwa wakati tu kidogo tu, alafu tena aende, na akishaenda atakuwa kila kitu amemaliza kabisa. Hapo sasa ndo sasa mtalia vizuri. Wacha sahii mnalialia huku mkisikia, "Oh, Tash is not fit." Yeah, mkisikia that Tash is not fit, mnakimbia kimbia huku kuanza kutusi wale watu wenye wanasema hayuko fit kukaa na wale watoto. Ni vile hamjui huyu mtu ni gaidi. Mtu mwenye hata hana page yoyote kwa social media. Huyu jamaa anatumia kama Saudo peke yake. Ana any FB page, ikuwe ni TikTok, ikuwe ni nini, ana. Yeah. Kuja kufunguka macho itakuwa too late. Yeah, itakuwa too late. Ha? Na mimi hata nashangaa ni kwa nini mwanamke asupport mwanaume mwenye watoto hata si wake ati aendelee na kuishi na wao. Yeah, so yetu ni kungoja. But pia kuna video yenye niliona mahali, mi sijui kama hiyo ilikuwa hata ikuwa AI, nika ilikuwa kitu real because Kanyari alikuwa anasema finally watu wamempigania, wameshout and at least koti imekubali kuwasikiza. So we are waiting cause pia hii ni cause pia iko kotini. Remember, hata Shiru alikuja akareveal pale akasema that si ati hata huyo shosho atakangi mambo ya wajukuu wake, ni vile hata yeye aliblokiwa, haizi fikia wale watoto. So hata sisi tukikuja hapa kuanza kusema, "Oh, Mama Betty atakangi kuja kukaa na wajukuu wake, sijui ni kama hawapendi." Ah, tuna blame for nothing. Mtu anapaswa kublamiwa kwa history yote ni huyu Tash. Kwa sasa yeye ndio kusema, yeye ndio ana control wale watoto, yeye ndio ana brainwash kila kitu. Like amefanya watoto waone familia yake ni ovyo sana. But unajua watoto hawana, sijui niseme nini. Watoto sahii hawawezi get kitu inaendelea. But ile time mtoto atafika 18, afike 20, hapo ndo ataanza kufunguka macho aseme, "Guy, I wish I knew. Kumbe hapa tulikuwa tunafanyiwa, tulikuwa tunafanyiwa." But unaona itakuwa too late. Itakuwa late kabisa. Unaona itakuwa shamvona. Na bado kuna kitu watu hawaget. Mimi ninashindangana, nitakuulizanga hii swali every now and then mpaka ile siku mtanipea jibu. Wewe utatrustaje mtu mwenyewe amezaa watoto wake vizuri sana wawili, alafu akawa abandon, akawa neglect, alafu sasa after amewa neglect akakuja tena akachukua nani, akachukua akapatana na bibi, and then ule bibi ako na watoto wengine wenye ambao si wake, na mwanaume akakubali kukaa pale akiwaleanga, Na ako pale ako comfortable akiwalea, yet damu yake, yani ile damu yake ameiwacha, like amewachana na wale watoto wakiteseka, amewacha kwa wakiteseka. So huyo ndo mtu unataka kuniambia that ni mtu mzuri na unaweza trust na watoto ambao sio wako? Mtu mwenye anaacha familia yake yeye mwenyewe damu yake, utamwamini aje na watoto wa mtu mwingine? Ah, unless ana benefit kupitia wale watoto, na hiyo ni kitu iko hata Shiru mmeona akisema kuna kitu huyu mwanaume ana bofya pale, anabonya pale kwa wale watoto. Labda hizo pesa Sky alikuwa anajifanya hapa vile ako na account, zile pesa zinaendanga kwa account ya huyo mwanaume. Mtoto amedanganywa mpaka yeye mwenyewe hata haoni mbele, haoni anatumiwa. So guys, finally wenye sasa mlikuwa mnatusi Shiru, sijui sasa kama bado mnaendelea kumuita mosquito juu ya mwili. Mwili sasa, mwili hata ukitusi mtu na mwili itabadilisha vile yako itabadilisha. Na tuwachenge mtu like mtu akifanya makosa kidogo tunaanza kumbody shame, tunaanza kumtusi and yet hatujui ile kitu anajaribu kusema kama ni right ama ni wrong. Shiru is right. Hata kutoka mara ya kwanza hatujaiona Shiru na madramas by the way. Hata ile wakati Betty alipasa alikuwa anakuja anaambia watu wachaneni na watoto, wacheni kuingiza watoto kwa hizi vitu zote. Wewe uko pale ukisema huyo uko hapa kwa juu ya views tu, hakuna kitu ingine.
But right now I hope sasa mmeget. Eh? Shushu si ati atakangi wale watoto, Shushu aliblokiwa. Sasa nashindwa hata akikuja ata access aje wale watoto. So that is it for the video. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye bye bye.